This is Sponsor Podcast.
Anaofanya anaongelea maandamano. Leo kasema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Sasa kama unajua hakutokuwa na kitu, mbona unahangaika? Mbona unatoa milio? Mbona unatoa vitisho? Si umeshajua? Tulia, endelea na kampeni zako. Anyway guys, kwa kuwapeni ripoti ni hivi, Kimama kapelekewa ripoti 2 weeks ago, kapelekewa ripoti na vyombo vya usalama, kapelekewa ripoti, kaambiwa ishu ya maandamano ni serious, sio ishu ya kuichukulia kama utani na lazima hatua zichukuliwe. Kisha pelelekewa full report, kaambiwa hata yale maandamano ya 2017 hakuona credible threat kama hii ya this time. Kwa hiyo wamemwambia hii issue ni very serious, ushuko kama utani. Ndio maana mnamuona sasa hivi kila mkutano anahangaika. Hapo alipo sasa hivi anajijambia, msimuone hivyo, anatoa vitisho kwa wananchi. Yeye mwenyewe hapo alipo anajijambia, kachanganyikiwa, lakini anajikaza. So nilikuwa nataka niwaambie tushikilieni hapo hapo, yani tutashinda. Tarehe 29 Oktoba Tanzania mpya inaenda kuzaliwa, na Samia anajua already. Msimuone hivyo mkadhani sijui ni kiburi sijui nini, hiyo ni coping mechanism, sababu kishapewa ripoti, so she knows it's serious. Sasa hajui anarudi vipi nyuma. Kwa hiyo nyinyi shikilieni hapo hapo, shikilieni hapo hapo. Habari zenu Tanzania, nilikuwa nataka niwaambie, tunakutana sehemu fulani, tunaelekea sehemu fulani. The reason hatujafanya hivyo ni kwa sababu tutawarahisishia kazi polisi. Sasa hivi wako sehemu ambayo itawabidi wapeleke gari zao kila eneo, itabidi wasambaze polisi kila eneo. That means kwenye kila eneo watakuwa wachache. Tunapowaambia maandamano yataanzia hapa yanaenda huku, mmeshawarahisishia. Gari zote za polisi zinajua ziende sehemu fulani, polisi wote wapelekwe sehemu fulani. Kwa hiyo mpaka hapo tumewarahisishia. Ndio maana tumesema wewe tarehe 29 saa 12 asubuhi toka nje, ingia barabarani, mfuate mwenzio nyuma. Kila mtu ana akili zake kwamba tunatakiwa tuende wapi ndo haya maandamano yafanikiwe. I'm sure ambao wako Dar wanajua tunatakiwa tuende wapi ndo tufanikiwe. Ambao wako Dodoma tayari wana akili, wanajua tunatakiwa tuende wapi tukafanikiwe. Ambao wako Arusha tayari wana akili. People are not stupid, okay? So tusianze hapo sasa hivi tuseme afu wengine sijui kwa kuna magrupu jamani, sijui magrupu ya WhatsApp huko watajaa askari tu kwa hizo group, watu wataanza kukamatwa kabla ya maandamano. Yaani huko watajaa tu watu wa usalama kwenye hizo group, hakuna chochote tutakachofanya. Okay? Alafu kuna wengine unaniambia hi guys, so nilitaka
This is Sponsor Podcast.